Tuko katika maonyesho ya biashara ya 48 ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. TBC bado tunaendelea kukujuza yanayoendelea katika viwanja vya Sabasaba, pia tukiwafikia wadau mbalimbali ambao wameleta huduma zao katika mabanda ya Sabasaba. Wakati huu tumetembelea banda la Wizara ya Fedha, kuna taasisi mbalimbali hapa, lakini hususani tumetembelea Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Wanayo mengi ya kutujuza, tufahamu huduma ipi hasa wameileta kwa umma wa Tanzania na watu ambao si wa Tanzania wanaopata fursa ya kuweza kutembelea mabanda ya Sabasaba. Ungana nami Janet Leonard tuweze kutembelea banda na kuongea mawili matatu. Habari ya wakati huu?
Salama kabisa. Karibu Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma PPAA.
Hongereni kwa kazi, na nachotaka nifahamu kutoka kwako, watu wengi wanaotembea katika banda hili, kipi hasa ambacho wanakuwa wanataka kukifahamu kutoka kwenu?
Asante sana. Tumepokea watu mbalimbali, wazabuni wanaotoa huduma mbalimbali, lakini pia tumepokea na taasisi nunuzi. Huduma ambazo wanaziuliza mara kwa mara ni namna gani ya uwasilishaji wa malalamiko na rufaa katika moduli yetu mpya ya uwasilishaji rufaa na malalamiko kwa njia ya mfumo wa kielektronic NeST. Hilo ndo kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha na tunawakaribisha waweze kufika kuweza kuelewa namna gani ya kuwasilisha malalamiko yao na rufaa.
Asante sana dada Agnes. Haya, tumeweza kufahamu baadhi ya wanayokuja kuyaleta wananchi ni pamoja na namna ya kuwasilisha malalamiko yao, lakini pia mfumo huo mpya wa kuwasilisha malalamiko. Nimkaribisha katibu mtendaji, karibu sana wa PPAA, utusaidie kuweza kuyajibu sasa haya maswali kutoka kwa Watanzania ambao wamechagua kuja kwenu kutaka kupata huduma kutoka kwenu. Kwanza, kabla hujajibu maswali yao, tupe kwanza utangulizi waweze kuifahamu PPAA vizuri.
Kwa ufupi tu, Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Na taasisi hii imeanzishwa kisheria na majukumu yake yapo kisheria. Jukumu la kwanza ni kwamba inapokea na kusikiliza malalamiko na rufaa zote ambazo zinaibuka katika mchakato wa ununuzi wa umma, ikiwa tangu zabuni inapotangazwa mpaka pale zabuni inapokuwa imekamilika na mkataba ukatolewa. Malalamiko au mashauri yote yanayotokea katika kipindi hicho yanaweza yakaja PPAA. Lakini jukumu lingine ni kwamba mamlaka hii imepewa jukumu la kusikiliza mashauri au malalamiko yote yanayohusiana na kufungiwa kwa zabuni. Jukumu la kuwafungia wazabuni lipo kwa mamlaka ya rufaa, mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Kwa hiyo mzabuni anapokuwa amefungiwa na PPRA na akaona kwamba hajatendewa haki, anaweza akagonga hodi pia mamlaka ya rufani ya zabuni za umma. Lakini jukumu la tatu ambalo nimekuwa nikisema kwamba linaweza lisiwe linazungumzwa kwa sauti kubwa ndani ya sheria ni kwamba tuna jukumu la kuhabarisha umma, na hili ndio linatufanya tuweze kuwa na ushirika pamoja na vyombo vya habari kama ambavyo tunavyofanya asubuhi ya leo. Tunapenda Watanzania wajue pale ambapo wanapokuwa haki yao imepokonywa wanaenda wapi. Kwa hiyo ni kwa ufupi, hayo ndio majukumu ambayo tumepewa kisheria.
Nifahamu wateja wenu ni wazabuni wa Tanzania tu ama mtu yote anayefanya biashara Tanzania, mzabuni Mtanzania? Hapo tunaomba kuelewa vizuri.
Wazabuni huwezi ukasema tu ni Watanzania. Wazabuni wanaweza wakawa ni kampuni kutoka nje ya nchi, ni kampuni ambazo ziko ndani ya nchi na zingine zinamilikiwa na Watanzania. Kwa hiyo tunaangalia kwa upana huo. Kwa hiyo hata taasisi za kimataifa zimewahi kugonga hodi katika mamlaka ya rufani za umma. Kwa mfano, pale tenda inapotokea ya kuchapisha noti, Watanzania hawana uwezo, si Watanzania wengi ambao wana mitaji ya kufanya hiyo kazi. Na kwa aina hiyo utakuta kwamba ni taasisi za kimataifa zinazotoka nje ndizo zinazohusika hapo. Na kukiwa na kusigana hapo, lazima Watatokea kwa sababu pesa huwa inayotumika ni pesa ya Watanzania. Kwa hiyo sheria itakayokuwa inatumika ni ya Watanzania, na kwa hiyo watagonga hodi katika mamlaka ya rufani ya zabuni za umma.
Asante. Sasa lingine ambalo limeongelewa kwamba watu wanataka kufahamu ni hatua za kuwasilisha malalamiko yao. Namna gani wanawasilisha malalamiko?
Hatua zote zimeelekezwa vizuri katika sheria. Labda tu niseme kwa urahisi, mzabuni anapokuwa na shauri lolote au lalamiko lolote, lazima lianzie kwa taasisi nunuzi husika, na litaanza na afisa masuhuli husika akiwasilisha hilo lalamiko. Na sheria, kwa sababu sisi tunaongozwa na muda, serikali ilianzisha chombo hiki ikiwa na kusudi kubwa sana kwamba miradi isisimame kwa muda mrefu. Na kwa hiyo serikali imetoa, sheria imetoa nafasi ya sisi kuamua masharti. Kwa mfano, katika sheria mpya hii tumepewa siku 40 tangu shauri limewasilishwa katika milango ya PPAA liwe limeshatolewa uamuzi. Kwa hiyo kuna siku 5 ambazo mzabuni anazo pale ambazo atawasilisha lalamiko lake kwa afisa masuhuli, na anatoa siku 5 akisubiri maamuzi yatoke. Yasipotoka au yametoka, anaweza na akaona kwamba hajaridhika, then anaweza akafunga safari kuja kwetu. Sasa akija kwetu anatakiwa iwe ni lalamiko alilolianzisha pale chini kwa afisa masuhuli, sio lalamiko jipya. Kwa sababu lazima sisi tumwambia kama halijasikilizwa huko haliwezi kuja kwetu. Lazima lianze na taasisi nunuzi husika, na wawe wametolea maamuzi, wao wametoa kwamba uamuzi wao ni huu, na pale uamuzi unapotolewa na wakaona kwamba hawajaridhika na huo uamuzi, then wanaweza wakafunga safari kuja kwetu. Lakini pia anaweza taasisi nunuzi ikakaa kimya isitoe uamuzi wowote. Baada ya siku zile 5, mzabuni ana siku zingine 5 za kuhakikisha kwamba amewasilisha kwetu malalamiko hayo. Na ninasema hivi kwa sababu sisi tunajali sana hizo siku. Unaweza ukawasilisha lalamiko lako, lakini kama halitakuwa limeheshimu hizo siku, halitakuwa limefuata huo utaratibu wa hizo siku, ni dhahiri utakuwa umekosa haki yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa wazabuni kujali sana na wakaangalia vizuri kwamba hizo siku wanazitii vizuri, kwa sababu inaweza ikawa ni hatua ya kwanza ya kumtoa tu haki yako ikawa umeikosa na umeikosa jumla.
Kwa taasisi nunuzi kuna muda na wenyewe wamewekewa kwamba ndani ya muda huu muwe imeshafanya maamuzi ili mzabuni ajue kwamba hapa natakiwa niende PPAA.
Taasisi nunuzi mara nyingi sio walalamikaji. Taasisi nunuzi wao wanalalamikiwa, wao ndio watuhumiwa, na wao wakipokea malalamiko mara nyingi kwa sheria mpya hii tulionayo wana siku 5, inategemea pale ambapo kama afisa masuhuli atakuwa ameamua kwamba ataunda jopo, itakuwa siku 7 za kazi. Pale ambapo hataunda jopo na anatakiwa awe ameunda jopo ndani ya siku moja, au ameshaunda jopo, ametoa taarifa kwamba ataunda jopo, na ikitokea kwamba amekaa kimya, tunajua ni siku 5. Kwa hiyo baada ya siku 5 anatakiwa awe ametoa uamuzi kuhusu shauri lolote ambalo litakalokuwa limewasilisha, ili atoe fursa kwa mzabuni kuendelea na safari kama ana lalamiko lolote ambalo hajaridhika.
Haya, tumalize na hii moduli ya usimamizi wa malalamiko ya rufaa katika mfumo wa NeST.
Okay, moduli hii ya uwasilishaji au inayosimamia malalamiko na rufaa katika mfumo wa NeST imeletwa kwa Watanzania kuwafanyia urahisi. Wewe na mimi tunajua kwamba tuko Dar es Salaam, lakini kuna Watanzania wenzetu ambao wako Mtwara, kuna Watanzania wenzetu ambao wako Kigoma, kuna Watanzania wenzetu ambao wako Katavi, wako Kagera, mbali sana na Dodoma. Sasa njia rahisi, Watanzania hao walikuwa wanasafiri kuja Dodoma. Tunapokuwa na mashauri lazima wasafiri kuja Dodoma. Lakini kwa sababu ya kutafakari mageuzi ambayo awamu ya sita inayaleta chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo anayaleta, na sisi hatukutaka kuachwa nyuma, tumeshiriki kuwa sehemu ya hayo mageuzi.
Hayo mageuzi ni kwamba tumekuja na moduli ambayo tumeshirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kutengeneza moduli ya kusimamia uwasilishaji wa malalamiko na rufaa katika NeST ambao ni kielektroniki. Kwa hiyo Mtanzania yoyote yule ambaye atakayekuwa na shauri au lalamiko, kwa sababu atakuwa ameshiriki katika mfumo wa kielektroniki ambao kuna sharti la lazima katika sheria hii ambayo imeanza kutumika Juni, kila taasisi nunuzi na mzabuni, ili uweze kupata tenda au zabuni lazima uwe ndani ya mfumo wa NeST. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mwendelezo, kwa sababu atakuwa ndani ya mfumo wa NeST. Sisi tutamwambia unataka kuwasilisha lalamiko lako, tafadhali tumia mfumo wa moduli huu uwasilishe lalamiko lako.
Asante sana, kutakie kazi njema.
Nakushukuru na wewe pia.
Naam, ni katibu mtendaji wa Mamlaka ya Rufani za Zabuni za Umma PPAA James Sando akiweza kutuelezea kile ambacho PPAA wanafanya, namna ambavyo wanashughulikia malalamiko mbalimbali ya wazabuni. Naamini umeweza kujifunza mengi kupitia wao, lakini wako bado hapa mpaka tarehe 13 Julai. Unaweza ukatembelea banda lao na kuweza kupata taarifa mbalimbali, kupata elimu kuhusiana na kile kitu ambacho wanafanya. Asante kutufuatilia. Mimi ni Janet Leonard, endelea kutazama TBC1, kweli na uhakika.